Naam, asante sana Joseph Bura kutoka jijini Dar es Salaam, mtazamaji wa Jambo Tanzania. Sasa ni zamu ya Dodoma, na Dodoma tumeamka salama kabisa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho tumejiandaa nasi katika kipindi cha Jambo Tanzania, ambapo hii leo tutazungumza dhana ya uwepo wa mizani ya kupima uzito wa magari. Na kulizungumza hili basi, hapa studio nimemwalika Mhandisi Kashinde Musa. Huyu ni kaimu mkurugenzi wa usalama na mazingira kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Asante sana.
Asante. Moja kwa moja tuipate tu hiyo dhana yenyewe ya uwepo wa mizani ya kupima uzito wa magari. Yaani kuna sababu ipi ambapo mpaka tukaona sisi kama nchi tuwe na hicho kitu kwamba tuwe na mizani inayopima uzito wa magari?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama unavyofahamu, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ina jukumu la kujenga barabara na kuziendeleza, lakini pia na kuzilinda hizi zidumu kwa muda wake uliokusudiwa wakati wa usanifu. Kwa hiyo tunalazimika sasa kupima uzito wa magari ili tubaini magari yaliyozidisha uzito na kuwachukulia sheria stahiki, ikiwa ni pamoja na kuyataka yalipe tozo husika ya uharibifu wa barabara.
Na madereva wamekuwa wakifanya hivyo, wale ambao wamekuwa wakizidisha wamekuwa wakijitahidi kuhakikisha kwamba sasa wanalipa.
Yeah, ni kweli ndugu mtangazaji, madereva wamekuwa wakipewa elimu na kupitia hiyo elimu wamekuwa wakifahamu. Kwa hiyo ikitokea kwamba msafirishaji kazidisha uzito, basi anatoza tozo husika na analipa hiyo tozo.
Unadhani ni kwa kiasi gani uwepo wa mizani ya kupima uzito wa magari imesaidia magari kuhakikisha kwamba wanapakia ule uzito ambao unatakiwa na hivyo kulinda barabara zetu?
Kwa asilimia kubwa kupitia vituo vyetu vya mizani tumekuwa tukitoa elimu kwanza kwa watendaji wenyewe wa mizani, wamekuwa wakiwaelimisha pia wasafirishaji kutoka kituo kimoja cha mzani kwenda kituo kingine cha mzani. Kwa hiyo msafirishaji anapokuwa amefika kituo husika cha mzani, akibainika kwamba amezidisha uzito, basi anapewa elimu na watendaji wetu wa mizani na anaelewa na analipa, na tunaendelea kutoa hiyo elimu mara kwa mara hata kwa wale wengine ambao bado elimu haijawafikia. Kwa hiyo wanapewa elimu hiyo kupitia na vijana wetu watendaji wetu wa mizani.
Inakuwaje sasa gari limefika mzani na limezidisha uzito, anachotakiwa kufanya ni kupunguza ule mzigo ama analipa faini afu anaruhusiwa kuendelea na safari?
Asante. Kwa mujibu wa sheria ni kwamba gari likibainika kwamba limezidisha uzito, kwanza atapewa notification kwamba gari lako limezidisha uzito, na ile invoice atakayoprintiwa ikiwa pamoja na weighing ticket itaonyesha rasmi kwamba gari lako limezidisha uzito either kwa mfumo wa mitaimbo kwa maana Excel au kwa mfumo wa uzito wa jumla kwa maana gross vehicle mass GVM. Kwa hiyo ile ndio itamuonyesha indication ya kwamba sasa amezidi kiasi gani na anapaswa kulipa tozo kiasi gani. Then
Na kama gari yako imezidisha uzito kwa maana ya Excel, mtaimbo hiyo ambayo umesema, hiyo nayo inakuwaje sasa? Yaani sijapata vizuri hapa.
Kuzidisha uzito kupo kwa aina kuu tatu. Aina ya kwanza uzito unazidi kwa Excel. Aina ya pili uzito unazidi kwa uzito wa jumla kwa maana ya GVM. Na aina ya tatu ni kwamba uzito unazidi kwa vigezo vyote vilivyovitaja kwa maana kwa pamoja Excel na GVM.
Yaani mimi najiuliza kama uzito unazidi kwa maana ya Excel, dereva hapo anafanya nini sasa?
Yeah.
Akipunguza huu mzigo mwingine ni maana ya kwamba uzito utakuwa uko sawa au inakuwaje?
Okay, sawa.
Ndio nataka kujua hilo.
Akizidi kwa Excel maana yake ni kwamba baada ya kuwa amelipa tozo husika ile ya uharibifu wa barabara ambao ametembea kutokea alikoanzia mpaka kufikia pale alipobainika amezidisha uzito, sheria inamtaka sasa apange ile mzigo wake, kwa maana utakuwa umehama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo inaweza kukuta sehemu nyingine ile bado ina room ambayo inamruhusu yeye kupanga ili acomply na uzito halisi ambao unaruhusiwa kisheria. Kwa hiyo akishalipa anapanga mzigo wake na anarudia kupima mara ya pili kuhakikisha kwamba haujazidi, then anaruhusiwa kuendelea na safari.
Kwa kumbe kuna wakati mwingine gari inakuwa iko kwenye uzito unaotakiwa, ila upangaji mbovu unapelekea uzito kuonekana umezidi.
Ndiyo ndugu mtangazaji, hiyo inatokea, lakini pia sheria imetoa unafuu wa 5% kwa mizigo. Unapokuwa yuko safarini, mzigo unaweza ukahama kutokana na sababu mbalimbali, kwenye miinuko, kwenye matuta. Kwa hiyo ukihama, amepewa unafuu wa 5% kwamba akipakia mzigo wake aachie ile room ya 5% ili ukihama basi uendelee kubaki kuwa ndani ya uzito unaoruhusiwa kisheria. Mathalan, anatakiwa abebe, sheria mtaka anatakiwa abebe tani 8. Kwa hiyo amepewa unafuu wa 5% kwa maana kwamba mpaka tani 8 na kilo 400.
Kwa hiyo yeye kimsingi anatakiwa apakie mzigo wake uishie tani 8, ili anapokuwa safarini mzigo ukicheza ukaama, basi ichezee kwenye ile room ya ile 5%, kwa maana kwamba zile kilo 400. Sasa madereva wengine unakuta wanapakia mzigo mpaka ile 5% wanaitumia.
Wanaitumia kati ile inatakiwa ibaki
Sasa mzigo ukiama sasa unakuta sasa inampeleka mpaka nje sasa ile kama kwa mfano labda ni tani 8 ampewa asilimia hiyo 5, anatakiwa bebe tani 8 na kilo 400, sasa inavuka mpaka kufika hiyo tani 8 na kilo 400. Kwa hiyo tunaendelea kuelimisha, lakini pia na kuwataka wasafirishaji sasa wawe makini wakati wa kupanga mizigo yao, wasitumie mpaka ile 5% waliopewa, unafuu wa 5% waliopewa kupakia mizigo yao.
waliopewa. Hivi kuna uwezekano wowote tukitembea barabarani katika baadhi ya maeneo unakuta barabara ina milima? Yaani unaweza kukuta wakati mwingine barabara ni mpya tu, hata haijakaa muda mrefu sana, haijatumika muda mrefu sana, lakini tayari barabara ina mabonde. Kuna namna yoyote ile uzito kuzidi kukawa na kwenyewe ni sehemu ya kuchangia ile hali kujitokeza?
Kwa mujibu wa terrain ya barabara zetu zilivyo, kuna curve kwa maana kwamba kona, kuna miinuko. Kwa hiyo hiyo inapelekea kwa mfano kama mzigo haujapangwa vizuri au haujafungwa vizuri kwenye gari, kwa hiyo ikifika maeneo hayo, kwa mfano imefika kwenye mwinuko tunaita labda ni climbing lane, kuna possibility kubwa sana ya mzigo kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, na hiyo ikasababishia dereva kuzidisha uzito. Na pale hasa unapotokea kwamba alipakia mzigo wake mpaka kazidisha ile 5%.
Zile 5%.
Yeah.
Na hivi sasa Tanzania tuna mizani mingapi kwa maana ya ile inayomilikiwa na serikali?
Wanawake mpo?
Mpaka sasa hivi tuna mizani 64 ya kudumu ambayo imejengwa kwenye maeneo ya kimkakati katika barabara zetu nchini.
Na mpango labda sasa ni kwenda kufikia labda mpaka mizani mingapi ili kuhakikisha sasa tunaweza kulinda barabara zetu kwa maeneo mafupi mafupi zaidi?
Mipango ya kujenga mizani inategemeana na barabara tunavyozijenga. Kwa kila tunapokuwa tunajenga barabara basi italazimika kuongeza mzani wa kudumu ili kuendelea kucontrol sasa, kucontrol huo uzidishaji wa uzito katika magari.
Kuna sheria ipi sasa ambayo ndio inatumika kudhibiti uzito wa magari?
Yeah. Tunatumia sheria.
Na labda sheria hiyo iliyopo bado inahitaji maboresho yoyote ama haihitaji maboresho yoyote?
Yeah, tunatumia kwa sasa hivi tunatumia sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya udhibiti uzito wa magari ya mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2018. Labda tu kwa kuongezea ni kwamba sheria hii hapa nchini ilianza kutumika tarehe 1 Machi mwaka 2019 baada ya kuwa tumetoa elimu kwa wadau wa usafiri na usafirishaji kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Julai mwaka 2018. Kama unavyojua kwamba kila baada ya muda fulani kulingana na mabadiliko labda ya kisiasa nini, kwa hiyo tunalazimika na hali halisi ya uhitaji wa ile sheria. Kwa hiyo kuna muda fulani tutalazimika kufanya amendment ya hiyo sheria. Kwa hiyo ili tufanye amendment tutalazimika baadaye kupita, ikifika muda fulani basi tutalazimika kupita kuchukua maoni kutoka kwa wadau mbalimbali wa sekta usafiri na usafirishaji, tuone sasa ile sheria imekuwa na benefit au imekuwa labda kuna lag behind vitu fulani, then tupeleke proposal kwa ajili ya kufanya amendment ya hiyo sheria.
Tukiachana na hili la mizani ya kupima uzito wa magari, kuna kitu gani kingine ambacho labda mnakifanya ninyi kama wizara katika kuendelea kulinda hizi barabara zetu?
Asante ndugu mtangazaji. Kubwa zaidi ni kuendelea kwanza kuwaelimisha wasafirishaji kwa asilimia kubwa ili wapate uelewa kwamba barabara zetu tunahitaji kuzilinda sisi wenyewe kwa sababu ni mali yetu sisi wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tunajitahidi kuwapa elimu kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni pamoja na kama sasa hivi ninavyotoa hii elimu kwamba waelewe wao wenyewe kwamba hizi barabara za kwetu sisi wenyewe binafsi, kila mmoja kwa nafasi yake ajitahidi kulinda miundombinu ya barabara ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Na barabara hizi kama unavyofahamu tunazijenga kwa kutumia fedha kubwa sana, fedha nyingi.
Ni kwa kiasi gani mmejitahidi kudhibiti rushwa katika maeneo ya mizani ya kupimia uzito? Kwa sababu kama utakumbuka kuna kipindi cha nyuma tulikuwa tukisikia sikia mara nyingi masuala ya rushwa katika maeneo.
Ya, asante, nashukuru. Kwa sasa hivi tunajitahidi kutoa elimu kupitia TAKUKURU. Tunatumia TAKUKURU kwenda kutoa elimu kwa watendaji wa mizani kwenye vituo vyetu vyote vya mizani. Kwa hiyo wanapewa ile elimu wale watumishi namna gani ya kuweza kuepukana na vitendo vya rushwa. Hilo moja. La pili, wizara kama wizara inachukua jitihada kufunga kamera za CCTV katika vituo vya mizani ili at least kuwepo na utendaji kazi wa uwazi.
Ili kila mmoja aridhike na ule utendaji kazi unaokuwa unafanyika katika kituo cha mzani. Na hiyo asilimia kubwa.
Na kwa kufunga kamera mmeona imesaidia.
Kwa kufunga kamera imetusaidia kwa asilimia kubwa sana sana sana. Yeah.
Kwa kumalizia tu sasa, ni ipi rai yako sasa kwa madereva lakini na watumiaji wengine wote wa barabara katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anao wajibu wa kutunza barabara zetu?
Asante sana. Mimi napenda kuwataka wasafirishaji wazingatie sheria ya udhibiti uzito ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2018, lakini pia napenda kuwataka kwa asilimia kubwa sana kwamba watumie vizuri 5% waliopewa, unafuu wa 5% waliopewa kwa ajili ya kupakia mizigo yao. Kwa hiyo wanapopakia mizigo yao wahakikisha wanaiacha ile 5% ili makusudi kutokea wakati wa usafirishaji njiani kumetokea mzigo umehama kutoka eneo moja la mkaimo kwenda eneo lingine.
Bila shaka madereva wamekusikia kwamba ile 5% basi waitumie vizuri ili wasizidishe uzito.
Asante. Asante. Yeah.
Mtazamaji wa Jambo Tanzania kutoka hapa Dodoma, sisi hatuna la ziada. Bila shaka umefuatana nasi na kuifahamu dhana ya uwepo wa mizani ya kupima uzito wa magari. Na kulijadili hili tulikuwa na Mhandisi Kashinde Musa, huyu ni kaimu mkurugenzi wa usalama na mazingira kutoka Wizara ya Ujenzi. Mimi ni Anet Andrew, kwako Joseph Bura kuendelea na Jambo Tanzania.